Nipo na mzee Saidi, tusikilize hoja yake, tusikilize maoni yake. Wana Simba baadhi wenye maoni yao, na yeye atatoa maoni yake, nini kiendelee, maanake msimu uliopo sasa unaporudi au baada ya kule kutoka kwenye makundi, wanarudi kwenye ligi na CRDB Federation. Wote pigo kubwa kwa taifa, pigo kubwa kwa vilabu vya Tanzania ambavyo vilivyoshiriki mashindano ya CAF. Habari mzee Saidi?
Salama bwana.
Vipi hali mzee wangu?
Poa.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo yalivyopangwa.
Wengi wanafurahi, wewe kama bado furaha haiko sana kivile. Jana mchezo umeendelea, baadhi ya mashabiki wengine ukiangalia pande tofauti wanasema da, tunashukuru wote kurudi kuwa sehemu moja.
Sasa mimi nifurahi nini? Nifurahi nini? Sasa unashukuru nini? Hao wanaochoshukuru nini?
Wanashukuru wote mmetoka.
Nimemwona mtu mmoja anashangilia. Unashangilia nini? Unaacha kuhangaika na timu yako, unahangaika na wenzio waliotoka na pointi 8.
Nani huyo?
Akili hiyo. Mimi ndio maana nakwambia watu wa Simba, ndio maana tunageuzwa kaa chapati.
Pointi 8 eh?
Yanga katoka na pointi 8, wewe umetoka na ngapi?
5
Ah, sasa unataka unaacha kujiuliza kwa nini utoke na pointi 5 utoke na 8?
na wakati ndo kimataifa. Yule kimataifa katoka mapema.
Huo utoto huo. Sasa wametoka, subiri waje. Leta maswali yako.
Sasa ni tuendelee na mchezo kwanza wa jana.
Jana jamaa yao alikuwa kanuna kishenzi.
Dakika nani sasa leo nuna?
Ah, goli la kwanza anakwenda kumkumbatia tajiri.
Ha?
Oh, unafanya mchezo nini? Wewe twende bwana.
Goli la kwanza anaenda kumpakata tajiri kwanza.
Goli la pili sijui.
Tuangalie basi, tuangalie mchezo wa dakika 90 wa jana New Amaan Complex. Yanga jana.
Mpira mkubwa ule babu. Ule mpira usiudharau.
Mpira.
Hakuna timu yote Tanzania inaweza kufikia mpira ule.
Jana tunafanya kipindi ulisema siwezi kutoa utabiri wa aina yoyote, lakini nawagea asilimia 90 ya Yanga kushinda.
Yanga mimi nilisema kwa kwamba nawaombea Yanga wapite.
Na kweli wapite.
Sio mimi nilisema hivi kwanza, sikusema niliwaombea Yanga wapite. Nilisema nawaombea Yanga washinde.
Washinde.
Basi wameshinda wajashinda.
Wameshinda goli 3-0.
Sasa hayo mengine yalikuwa matokeo.
Zile walizozitarajia ndio walizoziongea.
Hayo mengine yalikuwa ni matokeo ya nani aende na nani abaki. Lakini mimi nilisema nawaombea Yanga washinde.
Na wameshinda.
Basi na wameshinda kama walivyoshinda Simba. Sasa kipi kigeni? Sasa mimi nawashangaeni nyinyi mnakaa mnashangilia kwenye mamidia. Hey. Kuna wengine wamekwenda kula futari kama mimi hapo wanashangilia. Ngoja mwezi wa Ramadhani unakuja huu. Kama watapewa tena futari. So wanashangilia wanaonekana.
Kwani ile si afro tunaitwa?
Si ndo nakwambia?
Ile si Mwenyezi Mungu anaweka kama wao wenyewe.
Afro ya nini? Mwenyezi Mungu wa nini?
Anatoa moyo wake Bwana njoeni.
Wao wameenda kula futari, mbona wewe unaenda kula futari alafu unashangilia?
Sawa.
Mbona mimi sijashangilia?
Kila mmoja na mapenzi yake.
Mapenzi gani?
Si mnasema nini kila mmoja na timu yake anayeshangilia.
Mapenzi gani? Hakuna mapenzi yoyote babu. Wewe mtu wa Simba unatakiwa usikitike kwa nini timu yangu haijasonga mbele. Sio ufurahie kutoka kwa Yanga, hichi wechi.
Wanasema Yanga pia walikuwa wanawacheka.
Kucheka nini? Yanga wanatucheka kote kote.
Wametoka mapema.
Yanga wanatucheka kote kote, kutufunga wanatufunga, wanatufunga wanavyotaka muda wote, time yote. Safari Zanzibar
Dabi.
utajua mwenyewe. Wanashangilia watu kila siku wanawafungeni.
Sasa Mzee Saidi, unadhani Yanga wapi alipoanza kukosea mpaka kufikia hatua ya jana mchezo?
Yanga katika hesabu zake, na ndio maana nilisema mapema, nisikilize, na ndio maana nilisema mapema sana.
Hesabu ipi ambayo ilikuwa imemgharimu Yanga?
Nikasema Yanga aangalie mechi zake tatu za nyumbani, full stop.
Sawa sawa.
Tatu anakuwa na pointi ngapi?
9. Angekuwa kashapita.
Yanga amekosea mechi ya kwanza kabisa aliyotoa draw.
Al Ahly na Ahly ile ya Misri yenyewe.
Ya kwanza alikwenda vizuri akapata goli, akapata pointi 3.
Na Farabati ndio pointi 3.
Ile ya pili alivyotoka Misri angepambana apate pointi 3. Haya yote saizi yasingekuwepo. Hakuna asiyependa kitu kizuri babu, kila mmoja anapenda kitu kizuri shekhe.
Na kwa nini Yanga kwa Ahly inakuwa ni ngumu sana kupata ushindi? Ushindi wake draw, kufungwa, draw, kufungwa.
Mimi sijawaelewa Yanga.
Wapi wanaposhindwa Yanga?
Shida yao ni nini mpaka wanakusumbuliwa? Unajua Waarabu hawa haswa wakubwa hao. Alimuweza mmoja tu alikuja kumpiga goli 4 hapa akapita kwa kishindo hapo.
Yule Belouizdad
Belouizdad. Lakini hao hasa Waarabu wa Misri, Yanga wanawasumbua sana. Na wale wa Misri wamefanya maksudi.
jana.
Wamefanya maksudi wale wa Misri. Wa Misri walikuwa na uwezo wa kuwafunga wale.
Lakini Mzee Saidi Mbunge mpira ulipigwa unajua kwa Ahly.
Mpira ulipigwa babu, mimi ule mpira tulikuwa tunaangalia Yanga, tunageuza tunaangalia wa Al Ahly.
Ahly.
Lakini ukiuangalia ule bwana, mimi jina la Ahly linanishinda, mimi nitasema wa Misri tu. Maana mpaka linatoa kwenye mudi. Wewe ukiangalia kama yule mwenye malasta yule kapewa mpira kamsubiri mtu ndo kaweka mguu ndo kapiga kona.
Kawaambia tayari washapanga matokeo pale pale, nikamwambia hawa wafungani pale pale.
Kwa hiyo japokuwa kule walitoka kwa hujuma na wakasema tutakuja kulipiza kisasi huko kwetu, lakini Waarabu ni Waarabu tu.
Waarabu ni Waarabu. Sasa nisikilize, angekuwa huyu wa juu aliyokuwa anacheza nyumbani kwake Misri, angekuwa na pointi ambazo Yanga angeshinda, anamfikia yule asingepona. Lakini alishaona Yanga hata akifunga, unajua wenzio wanapiga hesabu, wenzio mi bado naongoza kundi, kwa hiyo kwa nini nijiumize?
Mimi bado nitakuwa naongoza ligi. Naongoza kundi bado. Na ndio maana yeye alikuwa yupo kwenye utetezi wa kusema nisitoe goli, tutoke draw au nishinde.
Nisifungwe. Mi nisifungwe. Mi nisifungwe. Akikosea wenyewe mimi niwafunge.
Lakini mbona kama kipa Farabat jana amejitahidi sana kusave.
Babu, wa Misri kama wakiamua kwa kwamba tunakufunga nyumbani kwetu wanakufunga. Kwani Aishi Manula si huyo huko kahangaika hajafungwa amefungwa.
Jana akafungwa goli 2 jana.
Sasa usishangae. Yaani wale walishajua kwa kwamba ile mechi Yanga anaenda anashinda, akishinda kwetu ina madhara, haina madhara, basi tulilaksi.
Yenye madhara ni huyu mmoja, endapo kama tukimfunga.
Mwenye madhara Umeona? Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu yote, kwa sababu walikuwa wanatoa na matokeo pale. Wanaanga baada ya Yanga alivyoshinda tu goli la kwanza wakatoa pale, kule bado bila bila. Wakatoa pale, yule jamaa na pointi 9, Yanga wakaandika 8.
Ile takwimu ya kundi. Ndio.
Nilikuwa naangalia mpira, bosi wangu ni mtu wa Yanga. Akaniambia kaka, tushinda tupiti. Kamwambia kwa nini?
Imeshaisha.
Usumeniambia umepanga matokeo. Nikamwambia hayo hapo, hao shapanga. Kuja kuweka kule. Nikamwambia toa tulifind macho mechi ya Yanga na wale nini wale tuangalie.
Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi wana Yanga wasikae kutegemea matokeo ya jirani. Waanze kupambana kwao.
Yani walikosea wenyewe ile mechi ile ya wale wa Misri. Ile wangeshinda, sasa hizo wangekuwa tunaongea mambo mengine hapo. Basi kitu kimetokea is all, tuendelee mambo yetu.
Misimu mitatu wanaishia makundi na pointi havuki 9.
Hiyo nayo shida, itabidi niongee na engineer nimuulize shida ni nini? Kwa nini anaichia hapo hapo?
Makundi tu.
Makundi uchangi karata vizuri au imekuwaje?
Japokuwa
Japokuwa wako na Okelo. Hata sasa hivi nimemsifia Okelo nikasema unaona wachezaji wachukua wazuri. Hata Mohamed Hussein naye anaonekana hana kitu. Sasa wewe subiri tuje tufumuliwe hapo. Tupewe za uso. Complex Zanzibar. Hiyo mechi nawaambia kabisa, hiyo mechi mimi nipo jukwaa kuu.
dabi hiyo. Hamza sasa hivi.
Atakayefungwa atajijua.
Simba anashinda.
Wala
Uliniambia ukienda uwanjani Simba anashinda. Wewe unaendaje?
mimi sikufichi, nimealikwa. Na aliyonialika wala sitaki kumsema. Watu watajua engineer wala ni mtu mwingine kabisa kanialika.
Umealikwa kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo tayari matokeo kwa mjomba ushajaribu kukaa, babu kashakwambia uende kwenye dabi.
Tena amenilazimisha niende kwenye dabi, kaniambia mzee, na kuheshimu, nafikiri na wewe tunaheshimiana, inabidi kwenye dabi uwepo. Nikamwambia it is okay. Kila kitu nagaramia mimi. Nikamwambia it is okay. Mimi nitakwenda.
Mguu nitainua.
Nitakwenda. Najua nitarudi, najua nitarudije. Lakini wakati wa kurudi kuna mawili.
Nahisi narudi kwa matumaini.
Wakati wa kurudi kuna matumaini. Nikifungwa sirudi na meli, narudi na ndege. Sitaki kufuatana na mtu, nikae nasumbuka sumbuka mimi. Narudi na ndege.
Ukifungwa, ukishinda
Namwambia kabisa, nikishinda narudi na meli.
na boti. Ila ukifungwa.
Nikifungwa namwambia kabisa sirudi na gari yoyote zaidi ya ndege.
Lakini kwa unavyoona kikosi chako si tayari kimeimarika?
Kiko wapi?
Uhakika kumpiga mtani upo?
Bwana wewe tutaenda.
Huwezi kufungwa mara 7.
Si tunaenda.
Dabi hiyo.
Mimi tunaenda. Yanga wamekwambia hivi, si tumetoka. Na wao walikuwa wanajua, lakini walikuwa wanataka wathibitishe ile mechi tushinde. Basi na wameshinda goli 3.
Goli 3.
Sena hakuna hata za kubebwa wala nini. Ni mpira. Babu, mpira umepigwa. Mwarabu kakaa chini anahema kama blade inapungua upepo. Wewe unafanya mchezo nini? Alafu hakuna hata wa Yanga mmoja. Hivi wewe unaenda kusema Zoa Zoa aende akafanane na nani? Nani seti nani?
Agwe.
Agwe nyinyi
Ula.
kaeni kimya. Hivi ile pasi uliiona kwenda kusababisha penati?
Iondoshwa ile.
Alipiga nani ile pasi?
Ile nakumbuka alikuwa sio Dube ile.
Kapiga Duke Abuye.
Duke Abuye ilikuwa.
Duke Abuye ile kaipiga ile. Mimi alivyoipiga tu nikasema mama yangu.
Namna kaitanguliza mzee Saidi.
Yaani alivyoipiga ile pasi, alafu anatoka mtu. Kutoka ni Zoa Zoa, nikasema Zoa Zoa anakwenda kuzoa.
Kama ile ya goli 2 ulifungwa gari Kamara kaenda kumparamia.
Goli 2-1 ile ya penalti.
Ya goli 2 mlifungwa.
Refari Misri anasema pale, Kamwame Hussein kanauliza refa vipi, anamwambia pale.
Ukaona unapigwa filimbi ukajua na
Ndio maana kama Mohamed Hussein kakaona ngoja nikimbie, maumivu yatazidi.
Maana ile ilipigwa kwa urefu hivi, kwa juu ni wai.
Wewe acha bwana. Yule kaenda kuweka mguu, yeye kaenda kupeleka mwili.
Tuta kwa
Sasa mbona mpira umetoka nje? Huu mpira kona ya nini? Namuona refa anafanya hivi. Kona. Kona sikaupiga mpira ule nani?
tuta.
Mohamed Hussein anaenda kuuliza ndio ananithibitishia na mimi. Weka tuta hapo, nikajua tayari tumekwisha.
Lakini kipindi cha kwanza Yanga kipindi anacheza inaonekana kama vile alikuwa hana matumaini ya kunyonyesha anataka kucheza kushinda goli tatu. Ila baada ya kipindi cha pili dakika 45 Yanga wamekuja tofauti.
Yanga walikuwa unajua, ngoja nikwambie. Watu wengi sana, sio wewe tu, hata wachambuzi wenu wale wanaovaa suti huwa hawaelewi nani anatega. Yanga alikuwa anatega muda wote, Yanga alikuwa anatega mitego, nipitie wapi? Wewe unaona Pacome alivyokuja kutoka, mpira ulibadilika, ulirudi chini, ulirudi chini mpira.
Ndio baada ya kuingia Mudathiri pale, maana alipotoka yeye kaingia Mudathiri. Ndio.
Sasa pale ilikuwa inatengenezwa mitego upya. Mpira ni mtego babu, mpira sio mnakurupuka. Huyu anatega, huyu anategua, huyu anatega. Kwa hiyo akikutega ukikosea ndio goli. Sasa watu wengine pale anakuambia oh, Yanga mpira ulishuka.
Kwa hiyo Yanga alikuwa anamuinda.
Unashuka nini? Tempa watu wanatafuta kuanza kutega, kwa sababu unapoingia na kikosi chako cha kwanza umeshaweka mitego yako kuwa sehemu fulani ndio utakakopitia. Huo ndio mtego.
Na ndio JS Kabylie akaingia. Ndio nakuelewa.
Umenielewa sijui? Sasa alivyokuja kuumia Pacome, tayari lazima mvuruge mitego, mwanze kutega upya.
Sababu huyu huku mlikuwa mnategemea winga wenu.
Sasa na mipira yote kipindi cha kwanza kabla Pacome hajatoka ilikuwa inatembea kwa Pacome, kwa sababu Pacome ni mwepesi wa kukimbia.
Ndio.
Sasa watu ukiambia na watu wenu wavaa suti hao wakikaa pale wanaona kwa mimi ndio maana nakuuliza vazi na mimi basi nishonee suti ili Azam waniite.
Kwa sababu
We bwana, mpira unataka, mpira hauhitaji maneno, mpira unahitaji utengeneze timu. Hawa wachambuzi walikuwa wanaisifia Simba, kiko wapi? Sio hawa wachambuzi hao.
Kwa inapita. Na japo kwa kundi mmesema huku ni ugumu zaidi, huku ni
Tena walikuwa wanasema katika makundi jepesi ni kundi la Simba. Kiko wapi?
sahihi. Unabuliza mkia mzee Saidi.
Wakasema kundi la Yanga ya kundi la jepesi, walisema kundi la Yanga ndio jepesi, kundi la Simba gumu.
Na underdog ni Yanga huku, maana atakuwa muda wote anapigwa.
Underdog ni Yanga. Katoka na pointi 8, tena katolewa kwa fitina. Yanga sio kashindwa kwenda, katolewa kwa fitina. Waarabu kwa Waarabu wamempiga fitina Yanga. Na ndio maana tunawaambia Waarabu hao wakija sio wa kuwabeba. Si Simba si Yanga. Hao wakija wale Hamsa Bakola waondoke. Mimi nakwambia sasa si unaona kama leo kama kafanyiwa Yanga ujue na Simba iko siku atakuja kufanyiwa.
Watoke hapo na mikono kichwani. Ila kutegemea tunasubiri matokeo upande mwingine na kule ni Waarabu.
Unasubiri matokeo ya Waarabu kwa Waarabu. Ya nini tuumizane? Wale wanaongea lugha moja. Sasa
Japokuwa inaonekana kuna uhasama ulifanyika pale, mashabiki pigwa sana vichwa maji.
hiyo mtajua nyinyi. Hiyo mtajua nyinyi. Lakini jana ndio kimedhihirika kuwa Waarabu lao moja. Nyinyi huku mnashindwa kuweka lenu liwe moja.
Dakika 90, dakika 7 nyongeza, lakini wapi?
Wewe unaambiwa kila zikipigwa zimegonga mwamba zimetoka nje. Jamaa yangu mmoja wa Yanga ananiambia, Waarabu wabaya. Nikamwambia, nyinyi mlikuwa mnajua wazuri eh. Mwarabu akupe mchezaji.
Mechi.
Hali hiyo umeiona, afu wewe Mwarabu unasema kanipa mchezaji. Kakupa mchezaji, kakupa galasa.
Ndio, uone mwalimu ameletwa. Anafanya vitu. Goli la Boka mzee Saidi.
Sawa. Boka. Kwanza lile goli la Boka. Hata kama Boka angelikosa lile goli ilikuwa penalti ile.
Ilikuwa na kadi nyekundu itakiwa.
Ilikuwa inatakiwa kadi nyekundu.
Maana yule alishapewaga kadi ya njano.
Na ilikuwa inatakiwa itoke kadi nyekundu, penalti kama Boka angekosa.
Lakini baada ya ushinda refa akaamua bora niache.
Baada ya kushinda refa akaona niache tu. Hawa nikisema nitoe mmoja hatari yake itakuwa kubwa, hawa watakula si chini ya 7.
Sababu
We Yanga wanatembea na mpira babu. Yanga waone hivi hivi, Yanga wanatembea na mpira. Chukieni, chuki chukieni, lakini mwenyewe mpeni zawadi yake. Yanga anatembea na mpira.
imeimarika.
Yanga anatembea na mpira. Umemwona Mohamed Hussein anavyotembea?
Bwana mzee Saidi.
Umemwona Patrick Mwenda anavyotembea? Na aliyemuuza Mohamed Hussein, haki ya Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu amlani kila anachokitafuta.
Ha? Kwa sababu ya kufeli huko Simba, Mohamed Hussein kutokuondoka.
Sio sababu ya kufeli, yani kuondoka kwa Mohamed Hussein, yule aliyemuuza, Mungu amlani, hata kama gari likitokea apitiwe na gari agongelewe mbali.
Sasa mzee Saidi, yule naye si mchezaji, anatafuta maslahi pia upande mwingine.
Mchezaji anatafuta maslahi, kwani walikuwa wanashindwa kumpa maslahi? Alikuwa anataka bei gani?
Anabadilisha upepo.
Kama mwenyekiti anasema wameenda kwa Okelo, alikuwa anataka Saba sijui sita, wavunje mkataba, wakasema hela hawana.
Sita. Afu wavunje mkataba ila waweke kama sita.
Haya, kwa nini wameenda kumumu? Basi wangemuuza Mohamed Hussein, wangeenda kumchukua Okelo. Hata sasa hivi wanakuambia Okelo hamna kitu. Kakutana na kina nani Okelo? Sasa kitu mtakuja kujua siku mkikutana naye. Vibeki vyenu hivyo vikina nani? Huyo mbeki aliyotoka Singida nani huyo? Unacheka? Yule beki mwingine nangu ndio mguu umekufa.
Sasa kibabage mzee Said mbona muelewi sana?
Wewe bwana wewe, wasubiri. Mtakuja kusema.
Wewe kibabage bado mzee Said anapokimwanga
Alafu mimi pale nipo jukwaa kuu pale.
Ah, umetulia unaangalia mchezo.
Mimi nikigeuka tu namwangalia jamaa Mangungu.
Sasa ngoja. Umefungwa wewe inakuwaje?
Basi sinamwangalia tu Mangungu, mimi nacheka.
Utashangilia?
Nishangilia nini? Hata nimepigwa nashangilia nini? Mimi nitamwangalia tu Mangungu, vipi blaza? Umeona ndio mlichokiwa mnakitaka.
Dabi kwa nini yahamishiwe Zanzibar mzee Said?
Wameamua si Tanzania shekhe. Si Tanzania.
Kweli?
Mbona dabi ilishawahi kupelekwa Dodoma?
Sawa.
Kokote inaenda dabi.
Wameliona nini sasa kwamba yapeleke Zanzibar? Yanga wameona nini mpaka waihamishe Zanzibar?
Mimi sitaki mengi kusema.
Watetesi wanazosema dabi inaenda Zanzibar. Nini wamekiona mpaka wakahamishia kule?
Mimi sitaki kusema mengi. Wewe achana nayo.
Au ni uwanja ambao Yanga haujawagea matokeo mabaya? Maana mechi hizo ukiangalia kimataifa zote wamecheza vizuri. Japokuwa wametoa draw, lakini
Ni maamuzi. Ni maamuzi. Yanga wanajenga uwanja, siku mtakuja kuambia dabi pale Jangwani.
Jangwani unapiga pale.
Mtaenda mwendi. Mtaenda mwendi. Kwa hiyo sasa hivi mnatakiwa muwe mna roho ngumu. Si mmeshaambiwa mwenye roho za karatasi msiende.
Kwa hiyo
Mnatakiwa muende wenye roho za mabanzi. Maana mabanzi yale ukilikata ukilitupa hapo linakaa, hata mtu aende kulila. Ndio mnatakiwa muwe na roho za namna.
linabaki tu, hakuna kinachoendelea.
Linabaki hapo hapo. Umenielewa?
Dabi?
Kwa hiyo bwana, mimi sikufichi. Mpira ule aliocheza Yanga ni mkubwa mno.
Kwa hiyo
Huwezi kufananisha na mpira tuliocheza sisi. Sisi wale tuliokutana nao, kama tungekuwa tuko kwenye ubora wetu wakina John Bocco. Sijui yuko wapi John Bocco.
John Bocco si kocha sasa hivi?
Tadeo Lwanga.
Si kocha wenu
Medi Kagere, wewe.
Chama.
Dilunga, Chama.
Chama si yupo tayari karudi.
Chama wakati huo Chama. Chama sasa hivi chama cha kukopeshana cha Sakosi.
Sio chama kile ambacho ulichokuwa kimetoka.
Sio chama kile.
Akina Miquissone.
Kwa hapo kuna Miquissone. Mguu kama umepinda. Wewe unafanya mchezo nini? Yule Miquissone mguu wake kama umepinda. Sijaona tena mchezaji kama Miquissone Simba kuja pale. Tangu kaondoka Miquissone.
Ah? Sasa alikuwa audience za huwa?
Alikuwa na mguu umepinda yule.
Uchezaji wake.
We subutu. Hakuna mchezaji yote wa Simba anaweza kumfikia Miquissone. Wanitajie. Kukimbia ndio kumfikia. Miquissone anakimbia huku anapiga.
Wenda sasa hivi amekuja yule Anicent Oula.
Nani? Hapo wewe naye nani seti ya ua wewe? Wewe unatucheka si kijanja. Kwani wewe si Yanga bwana? Kwani nani akujui bwana? Wewe si ninakujua. Wewe huwezi kuniambia ni seti ya ua. Kacheza mechi ngapi?
Zaidi ya ligi klabu bingwa zipo kama mbili. Na kashinda magoli mawili.
Mbili, kwenye ligi. Kwenye ligi.
Ligi zinafika mbili pia.
Sasa nisikilize vizuri. Mpira wa mpira wa tuseme kwa mfano mpira wa kimataifa uko tofauti na mpira wa nyumbani.
2-1. 2 au 1. Sawa.
Uko tofauti na ligi ya nyumbani.
Sawa, hii naelewa hiyo.
Sawa?
Ndio.
Huku kamkute mkute kipo.
Kamkute mkute?
Kipo. Kamkute mkute ndio usiseme huku nyumbani.
Huku nyumbani huku. Huku kimataifa?
Huku kimataifa watu wanacheza, wanakaba nafasi. Huku kamkute mkute nenda kamnyanyue. Wewe uliona mechi ya Prison na nani wale? Yule jamaa alimchezeaga yule beki wetu wa Simba akapewa kadi nyekundu, yule wanasema sijui ni askari magereza.
Yule beki wa prison.
Wa Prison yule sio beki, anacheza namba za mbele, jamaa moja refu hivi lina mwili kifua likubwa.
Nani yule? Ni striker.
Wanamuita ni Sweka, alimkanyagaga huyu beki wa Simba huyu aliondoka huyu wamemuuza Farabati, nani yule?
Beki wa Simba Inonga.
Inonga. Unakumbuka alimkanyagaga taifa ya Inonga anaenda kuokoa mpira akaenda akamkita. Unamkumbuka yule jamaa? Sasa siku ile alikuwa anafanyiwa sabu, walikuwa wanacheza na nani? Wanapeana ilizi.
Ah, mzee Saidi.
Aya, tatizo lenu hamwangalii vitu vya msingi.
Azamu alizoom.
Hivyo unacheza na Azamu, Azamu wakuda. Mimi nikasema ile, afu nilisahau tu kukwambia ile mechi ilikuwa Mbeya, sio alikuwa anacheza na Pamba, sio alikuwa anacheza na nani, sikumbuki timu nyingine, ila Prison wale
Anamshikisha. Aha.
wanabadilishana hilizi, yule anayetoka anayo wanapeana mkononi. Tena ilikuwa nyekundu.
Saidi bwana.
Mungu na mtume nakwambia kama mimi muongo tuwafate Azam sasa hivi studio pale. Watuonyeshe ile mechi.
Mitandao tunao, tutarudia hiyo game. Ilikuwa 2000 na ngapi ile?
Juzi, mechi ya juzi hapa.
Hii mechi ya juzi.
Sasa Na Namungo, ewa, na Namungo.
ile Prison alicheza na Namungo.
Kuna mchezaji alikuwa anatoka ndo anaingia yule Sasa kumbe ndio hiyo nakwambia kamkute mkute.
Namungo kacheza goli 3 kwa
Bado hajakutana nazo yule mtoto. Wanafanya mchezo nini?
Eh?
Wamebadilishana pale kwa macho, sio kama kwenye TV mimi naangalia mpira, sio kama nasingizia.
Kwa hiyo kamkute mkute hajamkuta bado.
Bado haijamkuta yule.
Inazunguka.
Inazunguka.
Itakuja kusema nimebeba soksi zangu.
Sasa kumbe.
Kwa hiyo kumbe Tanzania bwana huku kutamu.
Tatizo lenu nyie waga muangalie, nyie mnaangalia tu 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 tu, angalieni na vitendo na vituko vya hawa watu. Hii yani mimi ndo nilisema kumbe Prison bado wana michezo hiyo.
Alafu nyumbani sasa.
Alafu nyumbani.
Alafu hamjui kama kuna kitu kinawadhumu.
Si ndio hapo sasa? Yaani hivi hadharani. Tena wala sio Shengad. Shengad mimi nazijua. Sio Shengad zile. Na kwa nini mbadilishane Shengad?
Kweli nimekumbuka.
Umekumbuka eh?
Kidogo kumbukumbu imerudi kwanza naona kama
tena ilikuwa nyekundu. Kilikuwa kidogodogo.
Ameinama anatoa.
Ehe, anampa mwenzie. Kidogodogo ili kubwa ili. Kidogodogo tu kilikuwa kidogodogo. Yule jamaa alipokuja kukishika kikaa kinaonekana huko.
Ilikuwaje mpaka kaangalia mkono
Hata mimi mwenyewe si mtundu.
Eh?
Mimi mwenyewe si mtundu wa mambo mimi nimefanya sana babu.
Sio unaupiga mwingi.
Ah we bwana wewe. Au mambo si tumeyafanya sana.
Bwana mzee Saidi.
Tulishaenda kuwachezea chakula Yanga wale. Unaikumbuka ligi ya makundi? Nyie mlikuwa bado hamja Ulimwengu wa mpira.
Bado wadogo.
Kulikuwa kuna ligi ya makundi. Yanga yuko Arusha.
Anacheza nani hapo?
Makundi nakwambia imepangwa makundi, ligi ya makundi hiyo. Yanga kapangwa Arusha, Simba yuko Morogoro, ukati ule timu kubwa ilikuwa Mtibwa, Mtibwa yuko Dodoma.
Hiyo ndio inaheshimika, kipindi hiko inaogopeka Mtibwa.
Inaogopeka Mtibwa.
Kutana na Mtibwa anasema kwamba amekutana na mzee wa Misri
Mpaka wakasema ukivuka daraja Mtibwa utoki salama. Yanga na Simba wakagoma kwenda kule Mtibwa. Wakaambiwa tunaweka nani? Manungu akakataa kwenda. Walikuwa wakienda hawatoki salama. Wakaambiwa bana lile daraja lile kuna vitu wameweka pale Mtibwa.
Kwa yoyote atakayopita ni halali yake, atakuja huko anakuja
anakwenda kula tano. Polisi Dodoma walikula tano alafu walipoteana. Kila anayeambiwa twende ukapande kwenye gari anakwenda mimi naenda wa mguu. Sasa wewe unaenda wa mguu mpaka Morogoro, unaenda wapi? John tupande gari. Enzi ya kina Chuji ile. Kula tano bila. Simba alikwenda pale, amecheza pale, wameweka chokaa. Chokaa kulikuwa kuna beki mmoja walikuwa wanamuita nani yule alikwendaga mpaka Yanga. Alisababishaga mpaka timu ya taifa wakatiliana tiliana ukuda. Kaenda kalala manuali. Kulala kwenye manuali kaenda kulala kwenye chaki, kulala kwenye chaki kaenda kalalia chokaa. Toto kachubuka. Paja lote watu wakasema hatuji huku.
Eh?
Ah, wewe unafanya mchezo wewe. Sasa hivi kuna fitina ya mpira, kuna umbea wa mpira.
Mpira sasa hivi umeenda kisaikolojia zaidi.
Saikolojia wapi bwana?
Teknolojia zaidi.
Teknolojia mngekuwa mnafungwa ovyo. Hiyo teknolojia yenu mnakula tano, wenzenu kila siku wanahesabu.
Sasa ndo dabi tarehe moja
Ya sita, ya saba hiyo inaenda. Teknolojia.
Zanzibar hiyo.
Saikolojia hiyo.
Na wamesema jana bwana msemaji wao, Waarabu wote wameshaondoka. Tumebaki wenyewe.
Sasa kumbe.
Kwa hiyo endeleeni kufurahi.
hilo neno
Na leo ni muda wenu. Ila tunarudi.
Tunarudi, tutawanyamazisheni. Nyie endeleeni kucheka, kicheko chenu kitaishia tarehe 1. Ndio maana yake. Na yule mtoto anajua kuwatega watu wa Simba.
Alikamwe.
Na sasa na watu wa Simba walivyokuwa hawajielewi wanaingia kwenye mtego. Sasa wewe subiri tu tuposolewe kwe. Alisema alijuaje? Kuna mtu wao yumo mule.
Watakuja kutafuta jasusi.
Aya wewe. Sasa hivi wanasema Mangungu Mangungu safi. Ngoja twende tukafumuliwe kule.
Mitano tena.
Aya we, mitano tena itakuwa haipo. Watakwambia tumechoka kila siku kufungwa na Yanga. Kwani nyie muondoki? Wewe utaniambia.
Sasa mnauliza mkishafungwa mtauliza transformation au mtauliza nini?
Kwani kuna transformation tena hapo? Hapo na Mangungu, haki ya Mungu, Mangungu atapata tabu.
Mkifungwa.
Wala hata usiende mbali.
Kwa hiyo
Na ndio maana nakwambiaje? Yanga Simba akifumuliwa, mimi sitaki kurudi kabisa na
Kwa hiyo mzee Said hapo mzee kakuandalia mzee kashakuandalia tiketi tayari.
zangu ndege Sasa na shida gani mimi? Mimi na shida gani? Mimi naenda pale kama mwalikwa. Mimi siendi kama shabiki wa Simba wala shabiki wa Yanga. Mimi naenda kama mwalikwa. Nimealikwa na shabiki wa timu.
Kwa bwana, mimi naomba leo uende ukaangalie mechi yangu, nitalipia kila kitu. Kwani kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam bei gani? Na ndege si 200,000 na ngapi?
200,000 sina ngapi?
Sasa sinaenda natua pale Mwalimu Nyerere, mimi apukane na adha
Terminal 3 au Terminal 2?
yoyote ile. Mimi sinaenda Terminal 3, mimi sisafirishwi bwana, mimi nasafiri mwenyewe.
Hiyo dabi. Hutaki kukose.
Mimi nitaenda kwa sababu ya heshima ya mtu.
Lakini hauendi kwa kujua. Maana uliniambia ukienda uwanjani
Ujue Simba anashinda. Lakini kwa sababu hii nimealikwa, mimi nitaenda vyovyote vile.
ila hii
Na ningekuambia kwa kwamba ninakwenda narudi na ushindi. Kwani mimi na wewe tulishawahi kwenda?
tushaenda.
Tulishawahi kwenda na Chagamba, tukaenda tukarudi na ushindi.
Ukivuka maji
Ni mimi na wewe tukaenda tukarudi na ushindi. Na ndio maana nikakwambiaje, mechi ya fainali siendi, Simba anafungwa narudi na nini?
sahihi.
Siendi, Simba alifungwa kufungwa.
Alikandwa pale chuma mbili.
Sasa kumbe mimi siwezi kwenda sehemu bila kuwa na ushindi. Yaani nakuwa nimeshaweka mazingira yangu kuwa naenda kushinda.
Mbona hapo kana nakuelewa sasa mzee Saidi? Kama nakuelewa sasa na ndio maana unaenda japokuwa mwaliko kama unaenda hivi unaelewa.
Utanielewa tu. Utanielewa. Mimi naenda.
Kweli kweli chuma limewaka huko.
Chuma limewaka wapi? Chuma limewaka wapi?
Simba jombo limewaka huko.
Utajua mwenyewe.
Sasa unaenda.
Washaanza kunipigia simu huku.
Jombo limewaka.
Washaanza kunipigia simu.
Nimeisikia. Bwana, neno la mwisho mzee Saidi, tufunge kipindi.
Alete maneno.
Hatua funga kipindi mzee Saidi.
Mimi nifunge kipindi nisemeje? Mandala, namwambia Mandala, wewe si rafiki yako Mandala. Mandala mtu wa mpira wewe, usimcheke Yanga. Takuja kutafutana siku siku mnarudi nyinyi. Shauri zenu, mimi nitarudi na ndege, nyinyi mnarudi na nini?
Tarehe 1.
Sasa tarehe 1, si tarehe 2. Kule tunaenda tarehe 30 tunalala. Tarehe 1 kinaenda kinawaka.
Kinapigwa. Alafu nimeambiwa, nimeona kama muda utawekwa kama saa 2:15.
Alafu mwezi wa Ramadhani saa 2:15 si mmeshafuturu?
Naona kama time nimeiona kwa mbali pale saa 2:15.
Mmeshafuturu si mwezi wa Ramadhani?
Tena mpaka isha umesha swali.
Naisha tayari mmeshasali, ndio mnatoka pale mnaenda kugongana pale.
Twendeni.
Nagongana haya. Za uso za uso.
Nitarudisha mapigo, nitaongeza kipigo.
Sasa itajulikana hapo hapo.
Itajulikana hapo. Kwa hiyo neno la mwisho kwa bwana Mandala na mashabiki wenzio.
Mandala aache kuchekecheka watu ovyo. Wewe mtu mkubwa Mandala. Wewe mtu wa mpira. Unaharibu CV zako wewe mtu wa mpira. Haifai. Simama kwenye msimamo wako, siwacheke.
Ila mzee Saidi, tuwape pongezi Azam bwana.
Azamu niwape pongezi wakati wamefungwa?
Sawa, lakini ndio timu pekee ya Tanzania imeweza kupata na alama mzuri.
Niwape pongezi ya nini? Sawa.
Ina alama 9 mzee Saidi.
Makundi yenyewe shekhe. Hata sisi tunajidai makundi tuliopangwa. Hatujakutana na Mwarabu mpaka kwenye makundi huku.
Sawa, hii kwenye makundi ni Azamu pekee mwenye alama 9.
Asa mimi nitawapongeza Azamu.
Simba ambao wa kimataifa na alama.
Azamu wewe kama unataka niwapongeze wamuuze Fei. Tuongeze wachezaji wa kimataifa tuwe nao wengi. Mimi nitawapongeza. Wasilete tabia ya kung'ang'ania wachezaji.
Wamuze Fei tena.
Wamuuze Fei. Fei si anatakiwa na timu kubwa nyingi. Wafanye biashara. Kwa nini wanamng'ang'ania? Wao ndio wafanye kama vile kumuuza, kama Yanga walivyolazimisha kumuuza Aziz Ki.
Mchezaji mzuri.
Nikaona jini limeondoka afadhali.
Moyo kama mweupe.
Sasa tena naondoka katokea Zoazoa. Kila unavyopiga yupo tu. Zoazoa anakimbia utafikiri farasi.
Timu zote nne mzee Saidi zimetoka. Bendera yetu ya Tanzania tena kupepea kimataifa haipo.
Tulichopanda ndo tulichokivuna. Na siku zote mimi nasema tuache kuumizana.
Tuache?
Tuache kuumizana, tuache umimi.
Nyinyi wote ni wamoja.
Sisi wote ni wamoja, tuache umimi. Mwenzio akifanya vizuri msifie. Akikosea mkosoe. Kwa hapa bwana na nyinyi safari mmeharibu. Umeelewa sijui?
Ndio.
Tuambizane ukweli. Shekhe, hakuna kitu kizuri kama ukweli.
Sawa sawa.
Ukweli ni muhimu mno katika maisha ya binadamu. Ukweli unaweza ukakufanya wewe ukaishi maisha ya raha. Kwa mfano kama hapa Dar es Salaam, utaitwa kila sehemu kuwa bwana njoo, we ni mkweli, muungwana. Umeelewa sijui? Mcha Mungu. Sasa wewe unaitwa sehemu, ukifika umeenda kuharibu. Unaondoka umeacha mashuzi sehemu yote, kila akisogeza upu kupua, huyu ananuka, huyu ananuka. Unafikiri nani atakayekutaka? Hakuna atakayekutaka. Tuishi kwa upendo, tuzipende timu zetu. Kwisha. Haya mambo ya kusema mimi Simba, hata Yanga wakinani, hayo yameshapitwa na wakati. Hata wazee wetu hawakuwa hivi. Kama wangekuwa hivi, hizi Simba na Yanga Mwalimu Nyerere asingeziacha zikafika mpaka leo. Lakini sisi kaa kila siku tunaombeana mabaya. Wageni wanakuja tunawapokea. Mmekiona leo? Mmekiona jana?
Hivi kwa mfano Simba ndio wako kundi moja na Yanga. Yanga anacheza labda Mwanza na Waarabu, Simba huko anacheza tena vile vile na Waarabu. Kule Yanga anatafuta nafasi, Simba anatakiwa mfunge huyu Mwarabu, Yanga apite. Kweli nyinyi mnaweza mkafanya hivyo? Mkabebana? Kwa Simba ameshapita, lakini anatakiwa amsaidie mwenzie amfunge huyu. Nyie mnaweza? Angalia Waarabu pamoja na visa vyote, wameshusha tempo, wamecheza mpira kawaida tu.
Tubebane, twendeni.
Twendeni sisi tubebane tu. Nyie mnaweza?
Tuachie.
Au Yanga anatakiwa, lakini Yanga alishawahi kufanya.
Yanga alishawahi kufanya?
Alimbeba Simba. Simba sasa alikuwa anashuka daraja.
Ndio.
Sasa sio kumbeba huko.
Alimbeba.
Tena wazee wenyewe walikaa. Hebu acheni mambo yenu huko. Wewe nani? Na mkafunga magoli mawili huko, biashara iishi.
Simba apite.
Na wakati huo lazima ufikishe pointi 20.
Ndio huko juu.
Ndio huko juu unapona ushuki daraja. Lakini sasa hivi watu wa Simba wakiambia tuliwafunga kwa uwezo wetu, mlikuwa mna uwezo. Wametoka hapa wameenda kufungwa na Kurugenzi Dodoma. Wametoka hapa wameenda kufungwa na Pamba Mwanza.
Yanga alimwachia Simba ili apande juu.
Bwana wewe,
Bwana nisubiri nifungwe. Ndugu yangu uje.
Wewe bwana wewe, hebu wewe aache bwana. Hawa watu tumekuja kuziharibu Simba na Yanga juzi juzi hapa, lakini Simba na Yanga shekhe lao lilikuwa hili Wanakwambia bwana yule anatusumbua sana, ashuke daraja yule.
moja.
Wenyewe wanakaa wanaambizana yule ashuke daraja. Lakini sasa hivi hakuna, lao lilikuwa moja. Vilabu vingi vimeshuka hapa kwa sababu ya kuvisumbua Simba na Yanga. Halafu wakiona kwa kwamba bado unaendelea kuwasumbua, wanaangalia nani na nani wazuri.
Mchezaji mzuri nije nimchomoe nimlete kwangu.
Wanachukua wachezaji wote wazuri wale wanaleta kwao kule. Ucheze usicheze utajua mwenyewe. Kuna timu ilikuwa inasumbua kama Nyota Nyekundu, kuna timu ilikuwa inasumbua kama Sigala. Simba na Yanga wote walikuwa wanapiga saluti. Kenda kaichukua yule Muhindi, kenda kaishusha daraja.
Alishukua bosi wenu.
Mimi sio bosi wangu yule, mimi bosi wangu Mangungu. Mimi bosi wangu yule, mimi bosi wangu Mangungu. Mimi namjua Mangungu ndio mwenyekiti wa Simba. Simba Sports Mangungu. Na lawama zangu zote nampa Mangungu, simpi mtu yoyote. Hata nikutane naye hivi namwambia Mangungu, wewe ndio unanisababisha mimi nikose raha. Sio Mo. Mo ndio anayemwajibisha Mangungu. Yaani Mo anaitwa wewe njoo na Mangungu. Kaa hapa. Vipi hapa? Sasa na yeye anaogopa. Unaogopa nini? Na wewe ndio uliochaguliwa.
Bwana, mimi nashukuru Mzee Saidi. Hatuna la ziada. Tunashukuru kwa maoni yako, kwa ujumbe uliotufikishia kwa wanasimba wapendane. Sio hili wanalolifanya.
Sio hivi.
Bwana Mandala anabeba viti, anashangilia Na anatoa vibe la kutosha.
Anabeba viti, nini sasa? Anakusaidia nini?
Anasema anachoshukuru wote mmerudi nyumbani.
Sasa wamerudi wanakuja kukufumua, unaweza kuwazuia?
Anayo Gueye pale.
Subutu. Anani?
Gueye.
Nimekwambia umewaona prison wamepeana ilizi wale.
Bwana, hatuna la ziada. Nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana pale New Amaan Complex uliofanyika JS Kabylie zaidi ya Young Africa. Yanga akiibuka ushindi wa goli 3-0. Ushindi ambao ulikuwa unampa matumaini ni matokeo yaliyokuwa mikononi mwa Al Ahly. Angeshinda hata goli moja, Yanga leo hii tungekuwa tunazungumzia yuko robo finali, lakini sio matarajio yao na sio Mungu alivyokuwa amewapangia. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Al Ahly na FAR Rabat ametoka draw bila ya kufungana 0-0. Sina la ziada. Nyuma ya kamera yupo director Shiz anakuletea picha ngavu na tulivu. Tukutane tena baadaye. Bye bye.